Mkoa ulikuwa unatekeleza mwongozo wa stakabadhi ghalani, lakini kutokana na changamoto iliyojitokeza tulizungumza na mkoa tukawaomba tusitishe stakabadhi ghalani kwanza, ili tuangalie ni mambo gani tuyaweke sawa, ili utaratibu huu ufanyike bila kuwa bugudha, ama kwa mkulima au mfanyabiashara au mtu mwingine yeyote. Na napenda kumshukuru mkuu wa mkoa kwa baada ya mazungumzo walisitisha utaratibu huo, na tulikubaliana kwamba tutakuwa na timu ambayo itapita na kusikiliza maoni ya sehemu zote mbalimbali kwa ajili ya kupata uelewa pamoja na vile vile mapendekezo ya namna bora ya kutekeleza stakabadhi ghalani. Kwa hiyo leo tumekuja na timu ya kupitia mfumo wa mauzo ya mazao ya dengu, choroko, mbaazi na ufuta, na hatua gani inatakiwa tuchukue ili utaratibu wa stakabadhi ghalani ukitumika usiwe na bugudha. Kwa hiyo ningependa kuitambulisha timu hiyo hasa kwa viongozi ambao wataongoza timu hiyo. Timu hii itaongozwa na Dr. Hamisi Mwinyimvua, huyu yuko hapa. Dr. Mwinyimvua alikuwa ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kabla ya kuhamia Wizara ya Nishati kama katibu mkuu, na alistaafu kama katibu mkuu. Sasa hivi anafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam uchumi. Anaclet Kashuliza ambaye yeye naye ni mwalimu, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Sokoine, lakini amewahi kuhudumu kama mrajisi wa ushirika Tanzania kwa muda mrefu na amefanya kazi nzuri sana. Kwa tunaamini kwamba naye analeta uzoefu mzuri katika uongozi ambao ameufanya. Ashastaafu lakini amerudi kufundisha Chuo Kikuu cha Sokoine. Timu itakuwa na wajumbe wengine ambaye ni Dr. Remedius Ruhinduka, mchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Bane Laseko, huyu naye alikuwa anafanya kazi ofisi ya waziri mkuu, sasa hivi kwa sekta binafsi. Dr. Wilhelm Gasamiaku ni mchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Bwana Ernest Dorie ambaye ni mwanasheria wa Wizara ya Kilimo, na itakuwa na secretariat. Kwa leo tumekuja kuitambulisha timu hii ambayo tulikubaliana kwa pamoja na mkuu wa mkoa. Wakati wa mazungumzo tukasema hebu tu itengenezwe timu ije ipitie kila kitu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa tumeileta hapa kujitambulisha kwa mkuu wa mkoa, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema watakaa nao kufanya kazi. Watapitia hapo, wataenda Morogoro, watapitia na Lindi kwa sababu vile vile wanafanya kama comparative analysis. Tukumbuke Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, wakati anahitimisha bunge, kikao cha bunge juzi kilichopita, alisema mwelekeo wetu ni kuelekea kwenye stakabadhi ghalani, lakini alielekeza Wizara ya Kilimo kwamba itengeneze mazingira mazuri ili stakabadhi ghalani itakapokuwa inafanya kazi isiwe ni bugudha kwa mtu yeyote, hasa kwa wakulima ambao wanauza mazao. Kwa hii ni sehemu ya kutekeleza maelekezo ya kiongozi wetu, na taarifa itakayopatikana, pamoja na kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine mkoani tutaomba muisome na nyie tuwasikilize. Hatimaye vile vile tutatoa taarifa kwa waziri wetu mkuu, na baadaye mkuu wetu wa nchi atajua na hatua ambazo tutataka tuzichukue. Kitu cha kuzingatia katika adidu za rejea, jambo moja ambalo tumeomba timu hii iangalie, mawili nitataja. Adidu za rejea ziko nyingi. Moja, tunataka wajaribu kutengeneza vigezo kwamba tunatumia vigezo gani kuamua zao hili liingie katika stakabadhi ghalani. Kwa sababu kuna sehemu kweli imekuwa ni bugdhi, lakini sehemu nyingine wakati mwingine maslahi vile vile yanazuia, kunakuwa na upinzani dhidi ya utaratibu. Kwa hilo ni jambo moja. Tutatumia vigezo gani? Mwongozo upo. Kwa hiyo uongozi ulikuwa unatekeleza mwongozo wa serikali, lakini tunahitaji sasa kuweka vigezo kuangalia ni kitu gani na mazingira gani yakiwepo sisi tuingie katika stakabadhi ghalani. La pili, hili la nyongeza, kwa sababu tunajua wakati mwingine mkulima anapotaka kuuza mazao yake, akiona muda wa kuuza umechelewa, anataka kumuuzia mtu yoyote kwa sababu pengine ana haraka ya kupata fedha, matumizi mbalimbali, labda kuna mgonjwa, kuna ada ya mwanafunzi na kadhalika. Tutumie utaratibu gani kumwezesha mkulima yule apate zile fedha mapema hata kabla mauzo halisi hayajafanyika? Kwa sababu stakabadhi ghalani inaweza ikawa ni aina fulani ya pre-financing. Ile stakabadhi yenyewe unaweza ukaipata hela taslim kwa utaratibu maalum. Kwa timu hii itatusaidia kuona jambo kama hilo. Yapo na mengine chungu mzima ambayo tumewaomba watatuambia. Watakapomaliza kazi yao, itakapopitishwa na serikali ikikubaliwa, tutatangaza rasmi matokeo ya kazi.